Walikuja wakakusanyika, wakakusanya ukoo mzima, mkauliwa ng'ombe ya get together. Sasa nyinyi mkakula ile ng'ombe ya maagano ya ile, unanipata? Unanielewa hapo sasa? Mlikula ng'ombe ya get together kama kwenu kuko na seso, ile madhabahu ya ile seso iko ndani yenu. Haleluya! Na ndiposa nikihubiri mambo ya seso utapinga, manake iko pale, si ati iko pale kwa msitu, iko ndani, maana ulikula ile nyama. Halo? Na siku ya ile ng'ombe kuuliwa ilipigwa mangumi kwamba hawa watu wasijue ni kitu gani, na mtu yeyote akianza kubishana na sisi kaona koloholo, kama umeolewa ukataliwa na Bwana. Haleluya! Ukijua hiyo siri, kama ni mwanamke ama ni mwanamume, mwanamume sasa ufulo mka usigo mansolo babu nini eh? Mwache tu hapo hapo, hao jamaa waende, Bwana sio sana. Naona hiyo connection ya seso ndio hiyo kwa hapo ndani. Hmm? Unataka kujua hawa watu hivyo tayari wameshajua eh. Wakuachilie babu yangu waende kabisa eh. Eh. Wakuachilie waende eh. Wakuachilie kabisa, sisi hatuna deni yao eh. Hatuna deni basi babu ya hatuna deni yao. Bwana siwe sana. Unaona hizo connection hizo. Walimu sasa wakati wanaenda kufanya nini zile madhabahu matandiko zao, wanaingiza ukoo wao. Haleluya. Sasa wakishaingiza ukoo wao, sasa kama wewe utakuja kanisani hapa na hutaki kutoka na utoe watoto wako sana sana, uende na utoe uzao wako. Haleluya. Uzao wako. Nanipata hapo sasa. Ujitoe, utoe, yani pale sasa umeanzia kufunya beke wale kina babu zangu, utoe watoto wa babu zangu. Bwana siwe sana. Yaani sijui kama nitasoma hilo neno ndio watu ngoja tusome ndio tuelewane. Bwana siwe sana. Wacha tusome ndio sasa uweze kuelewa. Maana mimi huwa napenda kufundisha, hata kama nitawafundisha kitabu moja miaka 2, lakini mtoe mtu. Bwana siwe sana. Iko wapi? Yeremia, wale watu wanaandikaga Yeremia mlango wa 22. Twende mstari wa 30 na wacha nikusomee. Nasema hivi, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Bwana siwe sana. Kwa hivyo hii kitu inaenda kwa uzao. Unanipata hapo sasa? Na kama itaenda kwa uzao hii, kama babu yako alikuwa ameandikiwa mambo ya kukosa kufanikiwa, wakababiraka hata wakati wa kuzikwa alikosa nini inaitwaje mbeleni, watu walikuwa wanazikwa na ile mabati ya mafuta kwa Kikuyu, oh, Kwani hapa hakuna wageni, hakuna wazee? Wewe mami, hamjakuta mabati ile ya mafuta taa ile ya zamani. We dadi hujaikuta mabati yeye. Wacha sasa hizi bondi. Kuna bondi mbeleni zilikuwa bondi za mabati. Wewe ulikuwa unafanya biashara kwenu hamkununua eh?
Madebe.
Eh?
Si madebe yale yalikuwa yanakaa na shimo kadogo tu.
Kona eh. Unanipata eh? Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu wazee wale walikuwa wana manake, wacha hivi saa hii wanachimba alafu wanasema mwana wa ndani. Zamani ilikuwa kuna cha mwana wa ndani. Mwana wa ndani unawekwa huko. Unanipata? Yaani kukabisha chenga abashabasai. Wanachimba shimo hapa alafu wanarudi wanakuchimbia shimo ingine huko ndani. Ndio sasa ukizikwa huko wanaweka haya mabati hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa babu yako hata hiyo mabati hakupata, kuliwekwa pengine ngozi ya ng'ombe pale ndani, hata gunia, manake gunia walikuwa wanawekwa kwa magunia kwanza, mwisho wake ikakuja hii nguo ya rais nyeupe Marekano. Ha? Tunakuja sasa ujue yale madhabahu sasa. Haleluya! Andika habari ya huyu mtu, yeye na uzao wake.
Wake.
Sasa wewe tunapoanza maombi kwamba tunaomba hivi hivi, lazima ukubali uzao sasa wako, yale mambo yaliyoandikwa katika uzao wako kwamba wewe hutabarikiwa, kwamba ni mwana ndipo nyava nasimla. Kama siku moja nilikuwa nafundisha hapa, hiyo mambo naizungumzaga sana, kwamba katika familia yetu ile ukoo walikuja sasa wakabagua mtoto mmoja ambaye alikataa mambo ile, mimi unaonaga naikataa mambo ya miungu. Bwana asifiwe sana. Na akawekewa limit kwamba umekataa miungu zetu, tutafunga usijenge nyumba. Manake mbeleni ukijenga nyumba mabati unajua ni tajiri. Mabati zilikuwa peni tatu, peni tatu, peni moja na dududu ya futi 10. Haleluya. Na nataka nikupatie picha uone katika familia yetu kinaweke mruna hapa sasa. Sasa wale waling'ang'ana wakatoa nyota kwa baba, wakairudisha kwao, wakajenga manyumba ya nini? Unanipata? Nasikia mkamona hapo, uelewa hivyo. Sasa baba senang'ang'ana, unajua mambo bado, mambo ya kuvunja madhabahu, mambo ya kukemea nini, maroho za wachawi, watu hawajui kwa kisabuni. Sasa wakang'ang'ana, ikang'ang'ana, ikang'ang'ana, ikashindikana, ikaona sasa huyu mzee kama tutamwachia watoto, maanake ilikuwa katika hiyo familia yetu. Ukiangalia, mimi nataka kufundisha mambo ya madhabahu kwa ndani sana. Ukiangalia kwa hizo madhabahu, kila mtu mtoto wa kwanza alikufa, na nikakuja kuchunguza, alitolewa sadaka. Sasa baba yangu alikataa kutoa sadaka kwa watoto. Halo, ndio akamwekea ngumu. Nanipata sasa. Sasa nataka nikwambie kitu kwamba mambo ya haya madhabahu, jana nilikuwa nazungumza na wadada wale tulikuwa nakuja kuosha kanisa na kufagia fagia. Kawaambia hii sisi hatufukuzake majini. Hii huduma si ya majini, hii huduma ni ya mizimu. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe mizimu ndio first na last. Maana kama ni uzao, ndio nataka tuelewane hapo na uelewe. Kama ni uzao, kama babu yako alikuwa na maviraka, andika habari ya huyu mtu Hatafanikiwa siku zake zote. Unanipata mwangu? Bwana Yesu sana. Sasa kama hutakubali kufuta hizi maandiko, uyaandike kwamba nitabariki kwa baki anyasha. Haleluya. Kwa baki anyasha. Bwana Yesu sana. Na utapata ukifuata sasa. Ukifuata unafuata unafuata, andika habari ya huyu mtu hataweza kufanikiwa pamoja na uzao. Nuraigwa wewe nuranyita. Sasa unaona sasa dadi waliandika kwa babu yako pale juu, alafu wanakuja sasa kwa baba. Hii section kina baba, shangazi, na ndiposa unakuta kama waliandika, utaona watu wako na pesa, lakini ukimfuata chini mketi madeni geka mpaka a, unanielewa? Deni siku mpaka hapo. Unaona mtu ako na kazi kubwa sana, lakini ukimfuata mwende mketi chini namna hii, uanze kumwambia mimi bwana nataka nitajirike, hata kama utajiri hai tunaingia hii, unajaza hapa, unajaza hapa, kazi zao za kujaza. Utaona gari nzito iko hapo, hata ikiangukiwa na ndege analia machozi. Yaani ndege hivi hivi ikuje ipige nini, pengine ilikuwa nakula mavazi yaanguke kwa kioo, pengine ikwaruzike hivi, analia macho, manake hiyo gari haiko ni yake, anapeleka kwa mileage. Ikifika maili fulani, mileage fulani, anairudisha, anaenda anaongeza pesa kidogo, anapewa gari ingine. Tunaona wale wa jamaa wanaishi hivyo. Sasa andika habari ya huyu mtu kwamba hataweza kufanikiwa pamoja na uzao wake. Sasa kitu kama hicho usipoelewa mafundisho na maelezo kabisa, utaonaga ni kawaida kawaida. Haleluya. Wapendwa, hata nilikuwa nazungumza na vijana kwa unajua Taita Taveta, wacha nikurudishe nyuma. Taita Taveta zile, hakuna kaunti iliyo tajiri kama hii, lakini angalia baba dabdabamse sisi viko halo, kwa sababu gani? Eh? Eh? Madhabahu. Saa hii ukienda kama unaenda hii inaitwa kama mambo ya ngai, kuna mgodi zingine ziko huko kwa sehemu za kishusha kwa kotana kwa funya mngulu baba na kutoa sura mbaya ama naitwaje ile mwaivanganya. Bwana sio sana. Siku moja nikashangaa, hatuna afunya sio hata ule nini, kwambia hii ni mawe nzuri, kama nilikuwa nahubiri huko. Sasa wewe mtumishi sasa huko haina tu, nikaishika hivi nikaiombea, mwambia nendeni, nendeni muuze. Walikuja na kucheka. Unanipata? Sasa wewe mwenyewe sijui kama nilipata hapo. Ni wewe mwenyewe mpaka ukubaliane na Mungu. Mungu anasema nini? Anasema umtafute naye anapatikana. Na ndiposa unakuta Bwana asifiwe sana. Wale wanaandikaka. Twende katika Samueli, Samueli wa kwanza, mambo ya uzao. Nataka uingie, tuingie vizuri uelewe. Nenda mstari wa 30, mlango wa pili, naanza hapo.
Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele, lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari yako, hata nyumbani mwako hakutaonekana mzee. Haleluya! Ha? Haleluya!
Amen.
Umeshika hapo, eh? Mambo yaliyoandikwa, watu wataenda kung'ang'ana, wamerogwa, ni sawa. Mimi huwa sikatai kama wachawi wako, lakini kwa upande wa Mungu uko wapi? Haleluya! Hebu madam show, umepata? Nataka nikuweke busy. Mlango wa pili kuanzia kifungu cha 30.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapokata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuweko mzee.
Hapo usiende mbele sasa. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka katika mafundisho uweze kuelewa. Na mkoko nikuona nataka kurudisha kwa Kitaita kidogo, ndio tena nikupeleke huko. Ndio unaonaga sasa. Mkoko nikuonaga ukongera mwana wangu wewe. Kwa mfano vile Mwachika, wacha tutumie hilo. Ha? Utaona ile ukoo. Wale wazee waliotangulia vienda mpaka vile sugusika. Unapata? Lakini sasa hapa chini. Eh? Hapa chini. Mwenda na miaka 30, mnaenda na miaka 33, 32, pale mbele hamruki 40. Hata kama utafika huko ni 40, nuanu. Hata ukiuliza, "Hey, yule ndugu, kwa mbona miaka ilika?" Ai, kwa maana unaona, hatuna kwa kavu kupata pension. Wapi? Ya 40 unaweza pata. Haleluya.
Amen.
Unanipata mama? Sasa madhabahu Biblia inasema kwamba andika habari ya huyu mtu kwamba hatafanikiwa pamoja na uzao wake. Hapa inasema nambari yake. Kama ni wenu Mwachika, hiyo ukoo yote hakuna mtu atafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Atakuwa ni wale watu. Nesikia mzee Danya, hata kama mambo imepatikana, kama ile ilipatikana hapa chini, hata kama ako Taveta ataenda kuletwa Taveta, uchebwaga chebwaga ng'ombe, anaambiwa mkono wake ndio mzuri. Bwana Yesu sana. Unanipata? Sasa ukirudi nyuma uangalie hiyo ukoo sasa, piga picha hiyo ukoo.
Wale wazee wako, hata kama walienda wakafanya kazi poti, hata kama walienda wakafanya sijui za railway, hata kama walifanya sijui za nini, wakaretire. Sasa angalia sasa kile kizazi ambacho kilibaki. Sijui unanielewa sasa? Bwana asifiwe sana. Na wengine wanacheka mahali pengine, na wengine walidai, nanda unda pesa Nairobi rekwa, anazifuata Nairobi. Akifika Nairobi huko, anashuka Mombasa, anapata Halima wake. Basi sasa mtakuwa mkipigiwa simu, "Neko Nairobi, pesa mtu navyobesera nasi wa makatasi njaze tu na inatupata." Kumbe jamaa ako Mombasa. Mtakuja kusikia mtu amezimia, amewekwa kwa Facebook. Wele mndu fano msabo msiku na msiku, mwamwichingere, namba kabenyi a. Mtu ndende seroka Nairobi. Mtu alitoa pesa zake akaishia. Basi. Hivyo basi, andika habari ya huyu mtu. Hata kama atapata pesa, ria siria hewa. Andika habari ya huyu mtu kwamba hatafanikiwa. Hapa anaandika nini? Anaandika habari ya huyu mtu kwamba ukoo wake mpaka mbari yake na ukoo wake wote hakuna atakayefanikiwa. Sasa ile ndio kitu ambacho watu bado mpaka waelewe. Sema, "Fulani aliwacha kazi, alikuwa na sijui na magari na nini, yote akauza, mpaka akauza scrap." Haya, unapiga picha, unaangalia kwa kazini yako, ndio yule aliwacha kazi kwanza, alikataa kazi, akakuja nyumbani. Haya, siku moja nilienda mahali, mama mwingine, dada bwana, kazi bwana, kwa sababu amekuja na mwenzake, "Hai bwana, sio bwana, sio dada, ni dada, haya. Leo ndako, nambonege wacha mandu alinga mzi. Hai, manya baje bandu ba kazi. Dada, seke kalilo. Wewe mengine yuko kazi." Bwana asifiwe sana. Na unajua yeye kabisa huyo mzee wa watu ako kazini. Dada, itike ilombi. Haleluya. Itike ilombi uhuye nokunu. Akakundengera kusha mavi ishe mavi. Ha? Kwa sababu ya madhabahu ya yule bwana inaandika kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Andika habari ya huyu mtu kwamba huyu mtu hatafanikiwa siku zake. Unanielewa? Lombi shiro mwaleke dadanya. Kaka nyosa. Yo, nimesambaratisha. Huya nyaha. Bwana, tunatuma malaika. Sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina. Ha? Na mgoso wa bandu, mtoto alikuwa amebakia kitu moja kidogo apate cheo. Uruwilo, mnyango uruwilo. Tayari. Hello, aerial fine, asa. Aerial sir, ya asa. You wanted Nairobi every immediately. Yes, sir. Kumashadini, naingia kwa ndege. Ga. Excuse, your vacancies. Yes, sir. Haya, toa viatu, toa kofia, toa mshipi. Na ni mambo ilitendeka, si ati ni mambo ya mchezo, unaona tunachekacheka, si kitu rahisi hivyo. Kwa sababu madhabahu za kwao zinasema usiende mbele. Eba nilikuwa bebo na ndugu tena babia. Jamani, kwa livu juzi, kwani Kwani kuna shida gani? Aliingia tu juu ya pesa huko ubakie na rukangia kwa mbanga. Wa, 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 wa. Ha? Hana. Basi wamekuachilia.
Baba yeye
Eh?
wamekataa na yeye na kumweka kwa nyumba.
Mtoto aliitwa jina ya wapi?
Na Verugha ya nyanyake.
Eberuka.
Na nyanyake huyu.
Verugha ama hapa? Hapa yale hapa.
Nyanyake huyu ametoka Verugha.
Verugha ingani?
Verukese.
Oh. Basi hapa ni baraka hapa. Bwana asifiwe sana. Unaona wewe unawaambiaga sasa huyu hiyo jina sasa hataki kanisa. Huyo mke kwako andaye kanisa gani?
Eh, naenda. House of Kings.
Eh?
Kwa Pastor John pale Bega.
Basi babu, mimi ni mzuri eh? Kuja, mlete. Kuja. Kuja babu yangu, kwani kuna nini? Chukua maji uje kunywa. Kuja maji. Basi Bwana asifiwe sana. Nasema andika habari ya huyu mtu. Nanipata? Andika habari ya huyu mtu. Na ukiandika habari ya huyu mtu, ujue sasa kwenu kuliandikwa nini. Sasa ukishajua ile shida iko na uangalie kama ni kwa kina
Mkataa hamtaki. Kuja na shida.
Nenda na nje apumzike.
Hiyo mama mkali kweli. Hata maji yenu sitaki.
Ah, wachana naye. Nimeshajua ni kitu gani kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ambaye bamera kuwaba na pili. Mahali popote wao. Bwana asifiwe sana. Hebu vuria madam. Msati. Samuel.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapo likata
Yes. Utakapoukata
mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkono wako na mkono wa mbari yako. Uone kichuku na longe. Halo? Ngela mwana wangu Beni Mwanyika kwa mfano. Hii ukoo yote ambayo inaingiana na Beni Mwanyika hawatafika miaka mingi. Ndio kama nielewa hapo sasa. Sasa hapa huyu Eli alikuwa amepewa yeye na watoto wafanye watoe dhabihu katika kanisa la Mungu. Lakini sasa kama walipokataa mambo ya Mungu, Wakaandikiwa sasa maisha mafupi. Unanielewa sasa? Sasa katika familia nyingi watu wengi waliandikiwa maisha mafupi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikataa mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama watu wanasema wanarogwa, lakini katika beacon ya Mungu, katika ukoo wenu imeandikwa nini? Halo? Maanake hapa Mungu anasema nini? Nambari yenu ya ukoo wenu. Kuna watu ambao miaka yao iliwekwa limit. Hata kwenda kupita hapo si rahisi. Halo? Kuna watu waliwekewa limit wasifanye kazi fulani. Kama mwingine, siku moja nilikuwa nahubiri huko Wesu. Mtu amepata pesa, amepata kazi ya askari. Na alipopata pesa, kumbe ukoo yao inasema wasifanye kazi ya askari. Bahati kijana watu wakabahatika. Siku ya mpata mshahara tu, wao upata na kafungua kitu. Basha, katoka nje na kuanza kugawanyia watu. Na yuko anarudi nyumbani na miguu. Bwana Yesu sana. Kwa sababu pale kwao ukoo yao imeandikwa usifanye kazi fulani. Andika habari ya huyu mtu. Usifanikiwe. Na kama kufanikiwa, siku zake na ziwe. Twende hapo moja kwa nini kwa Zaburi. Uone sasa shida ile iko. Na sasa kama hutajua maisha yako ama hutajua neno la Mungu, utakuwa hai. Hata unaona watu wanauliwa na pressure. Pressure ni nini? Ama sukari. Nenda katika Zaburi ya 109. Anza hapo mstari wa 7. Wale wenye kuandika.
Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki na wala sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine.
Hapo unaona sasa? Haleluya. Siku zake na ziwe nini? Chache. Na hapo tunasema kwamba msimamizi na atwae nafasi yake. Ni mtu anaoa akishafika miaka hiyo, ninakuambia kama ni miaka 40 ama 35, sasa wacha watoto. Na akishawacha watoto, kama kwa bahati nzuri, pengine katika yule mwanamke ambaye aliolewa pale aliandikiwa maisha marefu, atabaki. Lakini kama hajaandikiwa maisha marefu, aliandikiwa mambo kama haya haya ya bwanake. Kufika tulikuwa tunakwambia mwezi wa 8 mwanamume anaenda, Disemba mwanamke anaenda. Ile mali itawachiwa mtu mwingine. Bana mashamba atakitaka kupendua atapendua, hata kama ni magari itabadilishwa, hata kama ni mabasi certificate itabadilishwa. Sasa kama mambo mengine nilikuwa nimeenda siku moja. Kwambia lakini oh, hapa unataka tuko na shida hii, na nikwambia hata msinieleze shida. Huyu mtu hawa wewe baba yako alipooa alikufa hajazaa mtoto. Unanipata? Na unaandikwa jina lako linaandikwa fulani, lakini huyo fulani unamjua. Maana yule mtu alikufa, yule mwenye alishika ile boma hajazaa jina lake, amezaa jina la yule marehemu. Halo? Amezaa jina kwa sababu ile ni boma yake.
Lakini ile boma yake pia nayo iliandikiwa, andika habari ya huyu mtu hatafanikiwa. Unafikiri hao watoto watafanikiwa? Hawezi. Ingawa walishika kitambulisho na jina la baba yao ambaye ndio mama yao, nanipata. Lakini mwenye kuzaa ni nani? Ni mtu mwingine. Sasa wao wanaitwa jina la marehemu kwa sababu mama yao iko, lakini mwenye kuzaa ni mwingine. Na huyu marehemu aliyekufa aliandikiwa maisha mafupi, siku zake ziwe chache, nambari yake siku zao ziwe chache. Halo? Sasa lazima uweze kuelewa hapo. Ukishaelewa ujitoe, ukishajitoa ingia kwa maisha marefu. Halo? Si kama unanielewa hapo sasa? Eh? Unanipata sasa? Maana wengine wanaelewa, oh. Na ndiposa unakuta unaweza kwenda kwa boma zingine unakuta jina kweli, lakini huyu mtu wako hao hai hata huu mtu adefwa atababa nande ndebichi nde na aba hai aba hai akusekeko tia. Lakini Biblia hapa inasema nini? Nasema siku zake ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Na huyu mtu ametoa mtu mwingine, ukifuata tena kama na yeye ni huo ukoo ameandikiwa siku chache, atakaa siku zingine chache naye. Haleluya. Akishaenda utakuta pengine yule mama ako na maisha marefu, anarudi anapata msimamizi mwingine tena. Halo. Na ndio unakuta katika hiyo boma utakuta peke mwasungia, peke mwaisakenyi, peke mwavita kulikuwa nini? Halo. Unanipata? Peke mwasungia utawapata, peke mwaisakenyi utawapata, na peke mwavita utawapata. Maana wao ndio watakuja toboa siri. Kwanza oho hapana mzee. Ndio kanu siku wakakusenugie ndio ni shauri ali mzee wa. Bwana sio sana. Kama siku moja nilikuwa naenda kufanya huduma huko Meru. Watoto wanapigana. Pela bana baba kabani aki. Ha? Kale kale. Wamkamba anasemanga babangu ndio anatumika hapa sana, ndio analetaka sukari kila wiki. Haya. Kuna mwingine amezaliwa na Msomali. Msomali yeye analetaka maziwa ya nini? Ya ngamia. Haya, mwingine babake ni wakishushe mwashi wa bangu wa mwalimu sijui nani. Haya, mwingine sijui nini, mwingine ni wanyangu wale nyake ndio ni Makongeni. Sasa vita ikitokea hapo utashangaa. Oh, wewe uenda Kitui. Wewe nenda Somalia bwana. Wewe nenda kwa baba. Wajaluo. Sasa kwambia sasa hii vita ni kidogo. Kusanya hawa watoto muwaweke pamoja tena kwa maombi ili hawa watu, maanake hizi ni kabila. Unanipata sasa? Sasa ni wewe mwenyewe. Mungu anaeleza watu, ni wewe mwenyewe ung'ang'ane na usimame. Hebu endelea hapo chini mami.
Wanawe na wawe yatima na mkewe na awe mjane. Kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahali ya mahame yao.
Mahame.
Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake.
Hapa tuseme mbali. Unaona sasa? Kazi yao ni kutangata, hata wengine watasahau kurudi kwao. Na nielewa sasa. Na ndiposa unakuta haya madhabahu na haya mambo nayo tunayofundishana hapa. Ndio unakuta mtu anatoka pengine Uko Nakuru, kutoka Nakuru naingia Nairobi, kutoka Nairobi naingia Machakos, kutoka Machakos haya anaweza kwenda Taveta, anaweza kaa Taveta, nasikia Mombasa ni kuzuri, aingia Mombasa, anaingia Mtwapa ama anaingia wapi, Lungalunga huko. Basi sasa kurudi nyuma si kitu rahisi. Haleluya. Biblia inasema kwamba kutanga na watange sana, na shida ni kwamba kama utaelewa shida ulio nayo, kwamba hii shida imetoka mahali fulani, na hii shida kwasigana kichuku cha mzee, naangalia ukoo wenu. Haleluya. Ukoo wenu uko vipi? Hata kama ulikuwa na magari makubwa makubwa, lakini hapa kama ni watoto wao waliishia vipi? Hiyo ukoo ya benu mwana iliisha vipi? Mimi napigaga picha ya wengine, mimi naijua, hata sitaki kuitaja taja. Walikuwa na matrela ya kuteremka hapo mpaka Mombasa. Wakati wa kukuja escort gari ya mbele na nyuma, kifika mahali traffic iko, nasema mkubwa ako nyuma huko, magari na pi. Siku moja nilikuja kutana naye amevaa sabata ingine ya yellow, ingine nyekundu, na white funga na mzazi. Haleluya! Kama madhabahu itakuwa imekupeleka mpaka hii mshipi kama hii ni rahisi, si 200. Sasa amekosa hiyo, amepasua nini mzaza wako, hata ikoti hakuna mzaza wa kindo wa wairinda shamkeku mko wafunga funga. Bwana siwe sana. Na alikuwa mtu mzito. Halo? Alikuwa na watoto mpaka wa ng'ambo huko, wanakuja na ndege wow. Lakini madhabahu inaandika, andika habari ya huyu mtu, nambari yake. Haleluya! Sasa ni wewe mwenyewe uweze kuelewa utafutaje hizi alama. Na ndiposa unakuta watu wengi saa hii hata kazi ziliisha zamani Mombasa, lakini hawataki kurudi nyumbani. Ama eh? Eh? Kazi ziliisha zamani. Andika habari ya huyu mtu, hatafanikiwa siku zake zote. Na madhabahu vile huwa inacheza watu. Kisha bado unasikia hey, yes, nanunua kitanda, nanunua godoro, TV, kila kitu. Ile mizimu inakuja tu. Hata zingine inakuja live. Vile avado avado haya avado taana. Ah, in citizen. Oh. Ai. Nakwanruhusu nkaiwada wada vele. Bwana sio. Rangi tawe. Ai. Ino leo mbia shida nini? We takuja shangaa. Sasa yale madhabahu na hawajawahi kuona TV kwanza hii ya color, walijua ile ya black and white, hawajui hiyo, wala hawajui ya kufinya finya hii, walijua zile za kubofa bofa hivi. Na ndiposa unakuta kama madhabahu haijavunjika, kila saa TV naungua, kila saa remote imeungua kwa maji, mizimu inafuata. Unanipata? Sasa ni wewe mwenyewe mami, utoke pale, andika habari ya huyu mtu hatafanikiwa. Ndiposa unakuta hata wale watu wengi hawajajenga. Ukijenga nyumba kwa mko mara pressure, mara kukoa, mara sijui mara zekulala dilo, mara kwa sikila mababa tutututu, sijui kama unasikia nini. Mwingine alikujaga hapa siku moja, Mtumishi wa Mungu, sio tutafanyaje nini? Nasikia anya uchumbeni kedi. Walale kwa ilala lakini kulala. Sasa unajua ile mizimu ilikuja na jina ya mother in law. Sasa yeye kwa roho yake akafikiri ni mother in law. Kamwambia mama, mimi najua mama unawekea mother in law roho. Sasa nasikia sisi kwa nyumba ya shasha. Haleluya. Najua huyo mama alikuwa ni mkubwa wa Nation, ile magazine. Haleluya. Lakini magazine ile roho ilimfuata ikamfuta nikamwambia ile roho ilikufuta kazi Nairobi ndio yenyewe ilikufuata hapa, usijenge. Mama ya watu hana shida. Tena mimi si nabii sana, lakini naona umejenga kwa njia ya wale wa jamaa. Na hapo ulijenga nyumba hapa na hapa kuna miti walikuwa wanachinjia. Sasa walikuwa wakikula nyama yao wanapitia. Sasa umejenga kwa nyumba yako. Umejenga kwa njia, lakini tunaenda kufuta hiyo njia. Wapite kando. Bwana sasa. Sasa ni wewe mwenyewe. Hebu niendelee hapo chini mami.
Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe.
Hapo, haleluya.
Amen.
Uovu wa baba zake, sio baba yake, wa baba zake. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya ukoo. Haleluya. Sasa hapo lazima ung'ang'ane, ujitoe katika laini ya waukoo. Veni mwana mwavangwa veni mwana kujifunya kwa veni mwana. Haleluya. Veni mwana, kuna wale ukoo yao ndio mwa mkono. Veni mwana ukoo yao ndaitenga babangwa naitirana. Veni mwana mbeke mwasungia. Veni mwana ukoo yao beke mwaisake. Pendwa? Haleluya.
Amen.
Veni mwana, ukiangalia sasa hiyo ukoo vile hii iko. Sasa utoke katika ile madhabahu zao. Kuna ukoo nyingi hawatakagi kanisa la Mungu aliye hai, maana walizoea miungu. Hata wakienda kanisa, wakienda makanisani, wataenda kusumbuana na watumishi, na mwisho wao kwa sikira wazia kusumbuana na watumishi. Au utasikia hata huko nje, ah, yule mtumishi sijui nini, ah, yule mtumishi sijui nini, ah, yule dada sijui nini. Wale watu ni wale wale. Halo? Na vanga beke mwasungia. Akikuja ni mwasungia. Hapo kwa kimlomba lumo, kwani mkona kama Marekani bana. Eh? Bwana sasa wanauliza, wewe mnaomba hivi muda mrefu namna hii, kwani mko na dhambi kiasi gani? Silisha msalabani ndani. Ndio nilienda mahali pengine, mtu mwingine anaombewa, hasa watu wametoa jasho katika jina la Yesu, katika Yesu. Mzee waje, kwani mwaona ichi mwana kude msika na homa ta homa yache shoka choko. Ah, ako malombi kakata. Bwana sasa yeye ameshajua huyo mtoto kwa nini ni mgonjwa. Na katika ukoo wao hawaombaji mpaka mapepo yale yako kwa watu itoke. Yekundagirarisho inyamazisho tu, lakini sito. Maana kama nilikuwa nawafundisha siku moja kama nini ile inaitwa ute.
Luda. Naona mtoto anamwagika luda kabisa. Ubo ng'ombe mariva geka ri, ri, ri. Ukishapiga faya na nini, mati ikikauka, ng'ombe imekauka maziwa. Maana yule kijana ni remote. Ai, mlekei mariva unywa. Watu wanakula hapo. Utakuta nilienda mahali, Bwana ndio sana. Au nasikia watu wanapiga kelele, nilienda mahali. Hizi. Wanaambia, "Hewa bwana, sawa watoto wako?" Vile namjua. Matenda baraka ni chini kona. Lakini yo, mwamwichusha mtu. Haine tete mtumishi. Hebu keti nyani mshemala. Tuko na mlisha, tuko na mlisha, tuko na mchungaji ambaye anachungaga hizi mbuzi zetu. Kwa hivyo, nikisema ati mje kufanyiwa maombi ya nguvu hapa, ati deliverance, deliverance gani? Tutakosa maziwa hapa. Tuko na mchungaji. Bana baba sukusika vitembezi. Hai, biho waputu. Unanipata? Sasa yale mengine sisi hatukuyajua, na wakati Mungu alikuja kutufunulia, kwani tutabaki hapo? Tutabaki na mambo yako? Haleluya. Sasa ni wewe mwenyewe, mimi wanaeleza watu, ni wewe mwenyewe, hata kama umekuta nyoka ya watu hapo. Haleluya. Wewe toka kwa hiyo madhabahu, anasema kwamba, inasemaje hapo? Wazao wake no, wazao wake na waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili, kwa sababu wewe ni kizazi cha pili. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu pengine baba yako ni kizazi cha kwanza, wewe ni kizazi cha pili, na wewe umeshajua hapa juu kuna shida, toka katika madhabahu zako. Haleluya.
Amen.
Wachana na chosikana na chokana bantu. Bado hujakoma kwenda kupigana na hizo nyoka. Kwa maana milishiruki. Haleluya.
Amen.
Sio kama mnanipata? Sikukatazi kwenda kufukuza mapepo. Enda kumingi. Haleluya. Sikukatazi, lakini uelewe ile nyoka si rahisi. Unanipata? Mali iko, hakuna siku utapata pesa. Ukipata pesa mshahara, imile chini ya manya kutukapate iliko. Halo? Imeshajua umepata ngapi? Mimi nawafundisha mambo mwelewa. Kuna mzee mmoja ndani ya ukoo wetu, kijana yake ameoa. Mzee anakuja, "Mbele yangu, ngenda kwa basumbulwa mkindu. Ni mbeba. Aje tasimia lala yangu. Basi nitakuletea paka." Bwana Yesu, nitakuletea. Haya. Hayo, wacha kusumbua na dime, wacha shafundo vako vatu, nyasha mrenda malake. Mzee akakuja na paka, pa, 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 hanguo, hanguo, okay, mba. Bas, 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 bas. Kuangalia, kuangalia umundi uchebona mgoso waenda, wamsoba. Kumbe huyu paka ndio mwenyewe mzee. Nawafundishaga mambo mwelewe. Oya, yaani mnajua paka wa hivi sasa kimbia kwa jiko mahali chakula inanuka. Wewe enda paka kitandeni. Wa. Paka wacha sasa ifike usiku. Ndio kimdumbwe ndio. Bwana asifiwe sana. Fika asubuhi. Mkekwa tu ufungua myango kashazana. Wofuma, mbele kusikirwa idiria hao. Anya ufungue myango asubuhi watakochoko kusu. Yokusaganya, muso ujikorwa muntu. Baada ya siku chache, wakati nilikuwa nafanya huduma mbali. Oh?
Tamwachanya na achanya na mugosi mkeku mugosi mkeku alemwa achanya na mugosi na mndu ala acha nimanye nikichave sumbo yavika sekumne vikuredelo pusi e pusi huyu. Ajua mimi ndo nakataka mambo ya pusi ndio huyu. Pusi ndio huyu. Babu, kuja unisalimie. Hata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi pusi wako huyu. Hata manye haya basi hapo. Ayakupigisha kwa kwamba. Pusi ndio huyu. Sasa nitakufanyia deliverance. Maanake hii roho iko hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipofanyia deliverance basi mzee alikacha. Hebu endelea na Isaya.
Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima. Aliondoe kumbukumbu lao duniani, kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio unakuta sasa kama pale kulikuwa na shida pale juu, ile shida ikaruka kwa nyanyako sasa, na kwa nyanya ama kwa babu, wao ndio waliandikiwa maisha magumu. Bwana asifiwe sana. Na ikaruka hapa chini, inasema dhambi za baba zao, kama walienda wakaleta mikoba zao Tanzania, kama walienda sijui Sambaa sijui wapi, wakaja wakaweka madhabahu zao, na zile madhabahu wakati injili ilipokuja hawakuziondoa, ama walichoma tu bila hawajaweka agano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nataka kama hii maandiko nitapata kwa rahisi, ndio uone ile shida saa hii inatesa watu. Kuna watu wanauliwa na madhabahu ya Mungu, ya hukumu ya Mungu. Haleluya! Hata kama watu wanasema wanauliwa na madhabahu ya waganga na wachawi, sijui na madhabahu zilizowekwa na watu wao, lakini kuna mambo ambayo yalifanywa maagano. Haleluya! Kuna watu walipotoka pale katika yale maagano ya zamani, waliingia kanisani wakasema shetani na mali yake tumeikata. Wakaingia kanisani na wakaweka maagano na Mungu, na walipoweka maagano na Mungu waliweka kwa mdomo, lakini kwa roho hawakuweka. Yeah? Halo? Sasa ndiposa hii ndio kitu iko hatari sana. Watu wanapigana na madhabahu kweli yale ya wazee ivunjike, lakini pia hawa watu walikati walipoenda kanisani, walipoenda kumwabudu Mungu, hawakumwabudu Mungu kwa roho na kweli, waliabudu Mungu na vitu vyao. Ha? Halo?
Halo.
Hapa Biblia inasema atakaye niheshimu na mimi nitafanya nini? Tamheshimu. Hata kama mganga ameenda kukuroga, Mungu atapinga huyo mganga asikuroge, kwa sababu unamheshimu Mungu, lazima wewe utaheshimiwa.
Amen.
Sasa hiyo ndio kitu kinatesa watu sana. Watu wameenda na vitu zao, na ndiposa unaona watu wanaenda kila mahali wakisumbua hata watumishi wa Mungu, kwa sababu beka na vilamu na wanataka watabiriwe, na huku wako na vitu zao, na Mungu hataki hizo vitu. Haleluya!
Amen.
Mungu hataki miungu. Piuniva line and piniva shanda sandlive punikantadive. Mungu hataki miungu.
Sasa ndipo sasa mimi naeleza kama unataka kuja kujaribu Mungu hapo, pole sana. Mungu hataki Mungu. Halo?
Hello.
Unajua watu wanachekana na zile dini zao. Hii si dini, hii ni injili iliyo na moto.
Amina.
Watu wanataka watabiriwe tabu kale gadano ko chamsi. Na Biblia inasema nini? Nasema dhambi za baba zako waliandikiwa kifo cha mapema. Na kwa nini waliandikiwa kifo cha mapema? Walienda wakaiba ng'ombe huko Shambala, wakaua mtu, wakachukua watu mateka, wakakuja wakazika kwao nyumbani. Ndiposa unaona katika hizo boma hazitoki mansolo mpaka wang'ang'ane sana watoke katika hizo madhabahu. Halo?
Hello.
Kama ni kupewa watoto kwana kwa mwanaume ama bale apewa mtu mmoja, mtoto mmoja ama mbili, ngine utapita na maombi miaka mingi sana. Bwana nataka muujiza, muujiza dhambi ya babako inasoma. No. Sasa kama watu watakubali kuabudu Mungu tena kwa ukweli, haleluya.
Amen.
Hapa ukisoma hapo kwa Samuel wanasema Mungu aliamini yule mtu kwamba huyu ataniabudu kwa roho na kweli, lakini baada ya siku chache akageuka, akaanza mambo yake. Halo?
Hello.
Sasa kuna watu saa hii wanateseka wakiwa ndani ya kanisa la Mungu, kazi yao ni kulaumu Mungu. Utenda Bwana, kutasa kutenda, utafanya jina lako litukane. Haleluya, haleluya. Na yeye mwenyewe anajua alienda kwa mganga, akaenda kapewa, unajua kuna mafuta zingine za waganga. Haleluya.
Amen.
Kuna mafuta za waganga na saa yote akipita anaipaka ati ni anointing. Anointing inapakoka saa yote koka mkuu. Anointing inapakwa mtu aliye mgonjwa. Hmm? Si kitu ya mchezo. Anointing inafuatwa na malaika, inafuatwa na nguvu ya Mungu, inafuatwa na roho wa Mungu, inafuatwa na maneno yale ambayo wewe mwenyewe umetamka katika kinywa chako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa Biblia inasema nini? Inasema dhambi ya baba yako, dhambi za baba zao ambazo zilikuwa juu ya maisha yako, ambao na wewe uliingizwa katika hiyo ukoo. Sasa wewe umemjua Mungu wa kweli, ng'ang'ana na kutoka katika ile miungu yao.
Amen.
Halo?
Hello.
Ukitaka kufaulu, wachana na mambo ya "Ai, nimeenda nikatabiriwa nasema nyacheko kishida changu chenchavetesa." Wewe utaweza?
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Mimi nafundishaga nyinyi mwelewe. Wale wana wakikutana Disemba, wewe umejua ile kibuyu yao, umejua sijui nini yao. Wakiua ng'ombe Disemba, hiyo ng'ombe inatolewa kwa madhabahu yao. Gaveni mwana mwakume mwana wabesumbwa belechukapwa bechibona hao bele yoshekelwa ibone hao omundu mwana mundu wosone wabe wona yoshekele wenye na barabara. Puh. Kama ni mwanamke hakuna siku utakaa kwa Bwana. Kolo kolo ime. Katika jina la Yesu. Narudi kwa namna gani uliona kibuyu cha watu na wewe huna Mungu. Haleluya. Wewe uliona nyoka ya watu na wewe huna Mungu, huna Yesu. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa, hata kama umeolewa kwa watu, kwa mko wa watu, wafuma na kiona kinona kashuka kake wanda tika nyango ya bantu amapenyuzie utike kwake kwa sababu kindo exercise mimi takufume wende ubonye exercise kwanza metau Na ubada ndio sasa kindo sasha. Bwana Yesu sana. Eh? Au mwingine pale pale ingine huko. Ezi wao kama hai tamko wanodeka kazini. Hai wala wewe ufuma boli kumbe wafuma du. Ka. Na kumbe sijui awe ndeti kana kapatwa ni malaika muna kaunduka kachanganyikiwa. Velehe mkwama mkekwa bamanya wokwande nyumbeni. He wadalala woruhuye. Hai ndio huko. Woko mkete mumsikana tabantu bacha na ujanja. Ngete mumsikana ngeta no mzeni moni. Icho ndio yupo ngeti hapo. Tau mkwande bonya tizi hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe. Nilikuwa nataka kuzungumza nini? Nilikuwa nazungumza mambo ya madhabahu ya zamani. Mambo ya madhabahu ya zamani, alafu watu wakatoka pale wakakubaliana na Mungu ili waungane na Mungu, wafanye kazi pamoja na Mungu, lakini wakaenda wakageuka. Halo?
Hello.
Sasa mambo ambayo yaliyoandikwa katika ile ukoo ya kuenda mapema itaru na watu bado wako kwa kanisa. Nenda katika Mambo ya Nyakati wa Pili, wale wenye kuandika. Wacha nisome. Kwa sababu nataka kusoma haraka, lakini mambo yenyewe iko pale chini. Mstari wa 11 hapo 12. Biblia inasema hivi, wacha nianze tu hapo moja. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikilizeni, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Haleluya!
Amen.
Hapo ni nabii aliyetumwa katika ule mji na akazungumza akawaambia kwamba kama mtatafuta Mungu ataonekana.
Ataonekana.
Haleluya!
Amen.
Na mkimwacha atawaacha.
Atawaacha.
Sasa hapa ndio kuna shida. Kuna watu walikuwa na Mungu lakini waliwachwa na Mungu. Kuna watu walipona magonjwa lakini magonjwa yalirudi. Kuna watu walikuwa wanaota ndoto za mbinguni na ufunuo na maono, lakini maono ya ufunuo ya mbinguni yaliondoka, yakarudi maono ile ya wazee. Haleluya.
Amen.
Na shida ikaingia katika, kama ni mtu wa ukoo, ile madhabahu za ukoo zote zikaru. Kama ni mambo ya madhabahu na maagano ya ukoo wao, nambari yao ikaru. Kama katika madhabahu zao zilikuwa na machizi, machizi ikarudi pale pale ndani ya kanisa. Nanielewa sasa? Eh? Nanipata hapo? Sasa ndipo sana naulizaga mara nyingi, hawa watu ni wa huko, walikuja kufanya nini hapa? Eh? Wakati walimtafuta Bwana wakamwona, mapresha yalienda. Ah? Wakati walimtafuta Bwana akapatikana, vifo za mapema zilienda. Haleluya.
Amen.
Wakati walimtafuta Bwana, maroho ya kujinyonga yalienda. Haleluya.
Amen.
Sijui kama nazungumza na mtu.
Amen.
Wakati walimtafuta Bwana wakamuona, vifo za mapema, ndoa kuharibika, hizo roho zilienda. Eh? Wakati walimtafuta Bwana na wakampata, na wakatembea na Bwana, wakatembea na Mungu, wakatembea na wakajua kama huyu ni kweli ni Mungu. Walienda wakachoka. Na hapa sasa ndio kuna shida.
Na walichoka wakiwa ndani ya kanisa, walikufa moyo wakiwa ndani ya kanisa, wakibaki Bwana asifiwe, wakibaki Bwana asifiwe. Ninamwona Bwana na presha, ninamwona Bwana na hasima, ninamwona Bwana na kutokwa na damu, ninamwona Bwana na kunyongwa usiku, ninamwona Bwana piundiventa piuniva lantai and pen. Hapo Bwana aliondoka. Lazima watu wakubali Bwana arudi katika makao yake.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Na ndiposa Bwana atafanya mambo ambayo ameahidi kwamba nikubariki, nitakubariki utokapo na uingiapo. Mara nyingi huwa nanena sana na nazungumza, nasikia uchungu kwa sababu ya kanisa la Mungu. Mambo ambayo yanayotendeka katika ulimwengu ndio unakuta ndani ya kanisa. Presha, sukari, hata kuzimia. Unakuta Bwana ukazo na zimetoa, lakini Bwana ameniponya, Bwana alimaliza msalaba. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, lazima tutafute network.
Amina.
Hakuna rimanta riminia diventa likanda yama pinta benta riminia. Hapana mambo ya searching searching. Roho Mungu sio kusearch. Mungu analilia kanisa lake, anasema kama mtasikia mtakula mema ya nchi. Sasa saa hii shida iko kwa wale watu Bwana ukaso, ndio watu walio na shida hata kuliko wale watu wenye kuzungusha vibuyu zao hivi. Maana ukazungusha kindo shere chake une kwa nguvu. Sasa ama tena kitingisha tingisha hiyo nini kibuyu chake. Basi unaonaga ile naonaga kwa mtandao wewe bwana nyuki. Unapina alipa mara ngapi yule? Ha? Bwana sasa.
Amen.
Sasa Mungu anataka watu warudi hapo mbele. Inasemaje? Inasema basi tangu siku nyingi Israeli wakirwa wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Kama amri ya Mungu haiko hapa ndani, utashambuliwa na presha. Kama nguvu ya Mungu haiko, kama ni mchawi atakuroga, kwa sababu huna mwaminifu. Hata ukienda kwa mganga, hakuna siku huo mganga atakufa macho. Mungu atamwachilia kuroge. Haleluya.
Amen.
Eh? Atakuachilia. Ndio mimi siku moja nilikuwa nawaeleza. Siku moja wakati mimi natoka nje na narudi Kenya, narudi nyumbani. Walipojua nimekuja, walianza kusema, "Tabile mwana huyu." Wakaniita kama mwana mwandicho nikukote. Ni baba, ukacha putu. Mzee, nimekuja. Nacha putu. Mrunaba, nacha putu. Mwana. Kama kaduni kwenye mtu nate. Titi. Kafika. Baba, umwamanya umwamanya mwana acha putu. Durenda nduenda ndukuni. Bwana sasa. Unanipata? Yaani hivyo amekuja kabisa, harudi tena huko mali anaendaga kuhubiri hubiri kando kando huko. Wacha nyamzi. Ai. Tabelo mwana dumkaribisha nake. Ai, tekuna mapemba bangi vile kamrega ni chini chala. Ubwana putu. Bwana sasa. Mama, sio mbali, uko ya kwetu iko karibu karibu. Tuko na watoto wangu kwa nyumba. Mama rikachazikana mnyango mdogo. Mlango iko wazi hivi hivi. Kachazikana mnyango. Aye tauka abantu ka mnyango kana baenda hao. Alizukaruka itania besera besera. Nilole zi usingizi. Haya. Wale watoto wangu wale yule jeni mwenye wa Tanzania. Baba, ninataka kuja hacho nikurudia. Walikuwa mdogo hawe maana wewe shangazi ni mnono ka lala hu. Wafikiana hapo.
Nakujua mtoto wangu, mrudie tena. Di mpaka na ruraru. Baba wa mbinguni, weka mwangaza pale. Ya, tena chambona kesho na mapemba yake. Unanipata? Sasa nataka kupatia huyo Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo Mungu maadui wanapokuja hawatakuona.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati nataka nikupatie ujasiri, wakati anakuja, maana bado weko. Wakati wanakuja kugonga nini, fanya tizi zao za nini za mgongo, gigi gigi gigi, usisikie usingizi. Hata saa ingine mkute hapo asubuhi. Haleluya. Sasa hii ndio kitu ambacho kinachotakiwa na Mungu. Hapo kukawa hakuna mambo ambayo yangeenda vizuri, na walikuwa ni watu wa Mungu, na wakati Mungu aliondoka walianza kupata shida.
Shida.
Tunaenda hapo chini kabisa, mahali walienda, walipopata shida walikubali kurudi tena kwa Mungu, na walipokubali kurudi kwa Mungu walikubali kufanya maagano na Mungu. Nenda hapo chini kuanzia mstari wa 11. Ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 15. Umepata? Eh? Najua nataka nikuweke busy. Zoea mstari wa 11. Ngoja hapa, ngoja, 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 ngoja.
Wakamchinjia
No, no, ngoja. Najua utasoma haraka. Anzia hapo nani? Manake nimesoma soma hapo, anzia tu hapo nani? Akawakusanya. Ah, no.
Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akawaondolea mbali machukizo ya yote katika nchi ya Yuda na Benjamini, na katika mji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu, akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana.
Ehe. Yes. Ehe. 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 Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa walipokubali wakamwelewa yule nabii kwamba nabii ameona hapa, mumerudisha manga zenu, mumerudisha maseso yenu, mumerudisha mbenge zenu, ndizo mnaomba nazo, mmewachana na mambo ya Yesu, mmewachana na mambo ya manguvu, mmewachana na mambo ya dini ya kweli. Kwa hivyo mumerudi kwa mambo yanyu ile ya zamani.
Ya zamani.
Hata kama ni ng'ombe mumefuga bado mwale andalomba mmanga wa mzenyu umneke mariba. Biblia inasema kwamba walipokubaliana wakasema wanavunja yale madhabahu ya zamani ili waweke madhabahu mapya ambayo ni ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Miungu ambayo umeikaribisha katika moyo wako inayokufanya uwe maskini, inayokufanya usilale usiku, inayokufanya uote ndoto ambazo ni za madhabahu za zamani, watu waliokufa. Kwa hivyo bado madhabahu zile za zamani zimerudi. Haleluya.
Amen.
Unapolala usingizi kwa lala vingwa che. Sasa hiyo ujue yale madhabahu iliyokuwa imeangushwa na Yesu ikaisha, basi yale madhabahu kama ni ya Kitaita imerudi tena, ambayo imeingia sasa, haitaki ukweli wa Mungu. Mali kuna ukweli wa Mungu, unasema huyo yule mchilo adachila vile toema mizango ya Davida, kwani kamtu ukakia mtu kakia kwani chikakala gasi teko vyaloda bantu bifuye ngadadaye. Haleluya.
Amen.
Wewe unalala usingizi, unaambiwa unaletewa pesa kwenda kwenye biashara.
Baba ufue kala ukuledia pesa rao watufunyire hao. Ha? Nyanya alikufa zamani na kuletea pesa, na alikufa akiwa na zile pesa za nini, za matongolo, za nini, za shimo. Bwana asifiwe sana. Ama wakati nakuletea wakuletea afanye bado rakinyata. Haleluya.
Amen.
Twambieni ukweli, anakuletea zile za Kenyatta ama anakuletea ni gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuletea za Queen Elizabeth ama za George? Atufanye biashara. Halo?
Hello.
Wapendwa, tuseme ukweli. Hapa inasema nini? Wakakubali kuvunja yale madhabahu za zamani. Kama utakubali kutoka katika yale madhabahu za babu zako. Beno mwana aida dakwanika Disemba ibwenkirie niko bedi imani anachuku sebweni, na kuna maukweli ambiwa msioe zama msioe mbali. Mwolo bwana. Eh? Mos mos. Sema mama. Eh? Bwana asifiwe. Eh? Sasa yale madhabahu sasa mpaka kukubaliana nao na ukubali na madhabahu ya Mungu, ukubali yale madhabahu za zamani, gelo Bwana kichuku, ujitoe, uweke madhabahu ya Mungu, madhabahu ambayo inayesikia Mungu, sio madhabahu ya kusikia beke mkindo beke mkwange, Beke bundi kwa kimachelo wagaule na baba nikao. Tell them bado mko na deni ya mbuzi tatu. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu watu hawajui, right? Sasa mzee kama mzee anasema hiki ndio ya Russia. Ni ai, watu wanauliza babu ya kwani umesikia? Hey, imetupigia kelele sana. Kwani yagora ba nechi mwagora no ni yavua hata si yavua ingi. Rekumburi dado bado ndio kwa hilo. Bwana asifiwe sana. Sema mama daktari. Naona wale wanasema nakuja kutoa ripoti kwamba mmetuchelewesha mbuzi tatu, na mkicheza tutashuka vile tutashuka. Waambie. Waambie. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu katika hizi maroho za kujinyonga, watu wanauliza sana zinatoka wapi? Zile mbuzi hazikatwagi direct, huwa zinanyongwa. Eh? Nasikia mama? Maana nyinyi hamjajua. Ile mbuzi zinauliwaga ndio ziangaliwe ukoo. Na kuna majani fulani na kato ndio ile mbuzi iwekwe kwa mdomo ndio ili ile ramani kama wewe ni mchawi isifutike. Unanipata? Yale majani ni special, ndio itazungumziwa, ndio kalamu kishawekwa hapa, ndio ifinywe mpaka nyamazi metaiche barua napasua haraka haraka ile haja yao, wako na ile utumbo, wana haja na utumbo. Sasa ile nyasi itakuwa imefanya photocopy. Unanipata? Wakisoma itaonyesha mama fulani ulienda Tanzania kwa kuja na kucha za mbwa, tafanya hivi na hivi. Mama fulani ulienda Ukambani. Haya, pande wanawake niodo heya simama kamili kwa upande wa baka, lakini upande huya hakuna watoto. Anajua. Sasa wakati wanapoua ile ng'ombe sasa na kurudisha, wakati watakapoua ile ng'ombe, wewe ulio na kisirani kabona kwa dalomba Yesu na Yesu wako bado hajainuka na hajakuwa kamili au strong, watakulia ile ng'ombe. Na ukikula ile ng'ombe, baada ya siku chache kazi Tuseme ishindwe, eh? Aliposa unakuta ukoo mzima unakuta wanakufa na kansa, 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 kansa. Na ukifuata sana ni wale watu walienda makanisani, eh? Eh? Na wakaenda wakavunja madhabahu kwa sababu hawakujua siri ya ile miungu za kwao, kwamba yeyote atakayeenda kuitesa ateswe. Unanielewa? Wakati Gideon alipovunja madhabahu za kwao, Biblia inasema wale wazee wakarudi katika yale madhabahu, wakasema hii madhabahu ipigane na mwenye aliibomoa. Sasa na wewe huna nguvu, uko na Yesu wa mdomo kaso banoneka ngoma, na huku kuna madhabahu zile za zamani hutaki kuachili. Unafikiri hao watu wakiomba na ile miungu zao, unafikiri utatoboa? Huwezi kutoboa. Hata kama ni biashara, wakishaomba na waweke dhabihu zao, hata saa ingine hakuna haja ya kuua hata mbuzi, wanaua ng'ombe, watakuwa wakikuliaga ng'ombe Disemba kila siku, ikabwagwa yabwagwa kwa ajili yako. Sio nini? Wakiua wanaua kwa ajili ya hai. Hao watu sio rahisi hivyo vile mimi wanawaambia. Biblia inasema niwache niende hapo mbele kidogo tumalize. Mstari wa 11. Wasema wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Haleluya! Walipogeuka wakasema, hizo madhabahu tutakayojenga ya Bwana, ng'ombe 7,000 si kitu rahisi, ili Mungu akubali kusikia, ili Mungu akubali kutembea na hao watu, ili Mungu akubali kuheshimu hao watu. Halo, ndio nataka niwaeleze kitu cha muhimu katika kuvunja madhabahu. Hawa watu si ati rahisi. Dhambi za baba zao walifanya mambo na wanaendelea kufanya mambo hata sasa hivi, hawajalala na hawatalala kwa ajili yako. Na mahali popote walipo saa hii wanasumbuka, ile mwana aenda haidi wafunga mlango waenda hao hey, waenda nifasha chongo ni saa hii wanasumbuka, maana wanajua. Ndio siku moja nilikuwa na hivi ndio tukikumamanya hivi vamanya tututare fulani mseche mara juko tu mana siwajani napata na Biblia inasema nini? Walipokubali mambo ya Mungu na wakakubali kusimamisha madhabahu ya Mungu na wakakubali kuweka dhabihu zao juu ya madhabahu ya Mungu ili yale madhabahu ya Mungu ifanye kazi iwatetee. Nataka naendelea kumaliza. Bwana asifiwe sana. Hapa Biblia inasema nini? Wakafanya agano kumfuata Bwana Mungu wa baba zao kwa moyo yao yote na kwa roho zao zote, na kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa. Sasa hapo ndio kuna shida. Watu walienda kwa Mungu, walivunja yale madhabahu ya zamani, wakajenga madhabahu ya Mungu na wakasema hawatarudi huko. Na nielewa sasa, wakasema hawatafanya nini? Hawatarudi huko, kwamba ni vifo za mapema wamemalizana nazo, kama ni roho za kujinyonga wamemalizana nazo, kama ni roho za kunywa sumu wamemalizana nazo, kama ni watoto kukataa masomo wamemalizana nazo. Haleluya! Kama ni vifo za mapema za kuchanganyikiwa, kama ni roho za kuzimia wamemalizana nazo. Wakajenga madhabahu ya Mungu yaliyo na nguvu ya Mungu, na wakaweka dhabihu zao kwa madhabahu yaliyo na nguvu ya Mungu na moto wa Mungu, na wakasema sasa, wakaungama wao wenyewe Wakasema yeyote atakayekataa kumtumikia huyu Mungu wa Israeli na kufa wewe. Halo.
Hello.
Sasa ndiposa unakuta saa hii kanisa, watu walio ndani ya kanisa ndio walio na majina mazuri ya kanisa, ndio wanajinyonga kwa sababu waliweka maagano na Mungu na wakavunja maagano ya shetani. Sasa wakakataa madhabahu ya Mungu, wakabaki neutral. Haleluya.
Amen.
Limentariminia alafer punitrimentariminia shantrifer antarifere. Sasa hakuna anayemtetea. Haleluya. Hakuna.
Anayemtetea.
Ni kama gari unaenda nayo kwa barabara, umeutoa namba 1, namba 2, umeweka free. Ishuigareshaje andikoni shikundi ama halo, hiyo gari inaenda mali inataka, haina gea. Sasa watu walijiunganisha na madhabahu ya Mungu na wakasema, ola dalega mmanga, ola dalega mbenge, ola dalega seso tamamilikuja kutumikia pangolo ya durose. Na walipotoka hapo walienda kuzindiko hai chono kondenya hai na roa skati. Haya, Bwana sasa. Sasa ndiposa unasikia, oh, fulani fulani, tena jina nzuri tu nani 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 so so so, amejiweka kama hey. Mzee alikuwa mzee wa kanisa, ndio ni mzee wa kanisa na ndugu mutala sadaka, lakini wakukumba kigoba cha mondi gada. Sasa maana madhabahu hapa Biblia inasema nini? Wakatoa maagizo, wakasema mimi nitamtumikia Bwana milele tena na roho yangu yote, na wowote ulega kumnuga Mulungu wagonoko. Madhabahu pale za shetani zinangoja, wao akikataa Mungu tu, ukikataa Mungu tu, maana madhabahu shetani anafuata. Oh, ankomfunyira, oh, basi mwagiza bada dagiza undu wosulega Mulungu wa sasa.
Wow.
Kwani shetani mjinga? Shetani anajua huo kwaleka basi ne kuneka kama cheni funga naye ng'ondi tena asubuhi asubuhi kabla hujaenda kukamua leva ndufuma benda ndaunda nyasi kwa kule kwa. Sasa ni wewe mwenyewe jikaze. Bwana wabariki sana, tusimamie. Nataka omba kwa ajili ya dhabihu yako.